Wanapaluhengwa pale mjini Iringa. Katika medani za kimataifa, timu ya soka ya Manchester United imeanza vyema ligi ya England baada ya kuifunga wagonga nyundo wa London West Ham United magoli 4-0 na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Old Trafford pale mjini Manchester. Romelu Lukaku ndiye alianza kuifungua akaunti yake ya mabao kwenye klabu ya Manchester United kwa kufunga mabao mawili, huku Anthony Martial akifunga bao moja na Paul Labile Pogba akifunga bao jingine.
Now a man of
Pena.
Oh! Now a man of Manchester Red.
Up he was from the marauding run he made down the touchline in the first half, and he's been very, very sharp in his movement. And on that occasion, it's Masuaku who actually ends up going with him, whether it was intended or not. And he hasn't competed strongly enough.
Mkhitaryan, Martial, delightful. So smooth.
In this second half, it's when Manchester United feel they can just step it up a little bit.
Naam, katika mchezo wa awali wa ligi ya England, Newcastle United imefungwa magoli 2-0 na Tottenham Hotspur. Mabao ya Spurs yamefungwa na kiungo Dele Alli pamoja naye Benny Davies.
United look the business.
Not sharp enough anymore.
Ball given time and his head, and he doesn't disappoint too many times.
Na mchezo huo kati ya Spurs dhidi ya Newcastle United, Tottenham wakishinda magoli 2-0.
With the layoff and the opening has led to the goal for Ben Davies. Lovely movement again, right round the edge of the area from Spurs.
Na nchini Hispania usiku huu kuanzia majira ya saa 5 kamili shughuli pevu itakuwa pale kwenye dimba la Camp Nou ambapo wenyeji FC Barcelona watamenyana na Real Madrid katika mchezo wa kwanza wa Spain Super Cup. Na nchini Italia pale Stadio Olimpico mjini Rome kutapigwa